Hiki ili uonje siri ya ibada ya haji. Na mhadhiri wetu wa leo atakuwa ni Al-Ustadh Qasim Ibn Salim ambaye ni imamu wa msikiti wa Kibarani Masjid Rahma, na vile vile ni khatibu hapa Masjid Rahma, na pia ana darasa katika misikiti tofauti. Miongoni mwa sehemu ambayo si mgeni nasi ni hapo Masjid Nur, ambapo ana darasa yake kila siku ya Jumamosi, na vile vile pia ana darasa Masjid Taqwa. Mwezi wa Ramadhani huwa ana darasa pia pale kwangu Masjid Lillahi Bomu. Kwa hiyo ni imamu ambaye ajulikana Changamwe nzima hii kwa harakati zake tofauti tofauti. Kwa hiyo inshallah ningeomba tufanye subra baada ya dua na kutaraka, tukae kwa utulivu ili tuwasikie yale ambayo yameandaliwa leo katika hiyo muhadhara ambao anwani yake ni Asrarul Haji, siri za ibada ya hija. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo zenye kuchukua na masikio yenye kusikiza na nyoyo na macho yenye kuangalia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wenye kusikia mema na kuwafuata na wale wenye kusikia mabaya wenye kuepuka inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ahdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إيمانا بكماله وعظمته، وخضوعا لجلاله وعزته، وتسليما لحكمته ومشيئته، وطمعا في كرمه وجنته. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يهدي من يشاء بفضله ورحمته، ويضل من يشاء بعدله وحكمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه وخيرته من خلقه وحبيبه، أضاء الدنيا بسنته ورحم العالمين بدعوته، صلى الله تعالى وسلم وبارك عليه وعلى آله وأهل بيته وصحابته ومن دعا بدعوته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الكرام، kwanza kabla ya maudhu ambayo tumekusudia kuyazungumza akituwafikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu kikao hiki tunachokusanyika pamoja, an yaj'ala jam'an marhuma, iwe ni kikao ndani yake kunapatikana rahma, na tunapoondoka Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa ta'yid na nasr, anatulinda, anatupa nusra, na vile vile kukusanyika kwetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni sababu ya kubadilika imani zetu kuzidi, na kuwa na mabadiliko katika maisha yetu, kuhama katika maasi kwenda katika taat. Allah asibakishe miongoni mwetu shaqiyan wala mahruma. Ikhwata alkiram, kama tulivyohusiwa, tumeelezwa muhadhara wa leo, maudhui tunazungumzia falsafatun wa asrar wa hikamun haula manasik alhaji. Tutaangalia falsafa ya Uislamu na siri ambazo zipo na hikma ambazo zimefichika kuhusiana na ibada za hija. Bila shaka ma amarana Allahu amran illa wa hunaka hikmatan samia. Mwenyezi Mungu hajatuamrisha ibada yoyote ile wala amri yoyote isipokuwa kuna siri ndani yake na kuna hikma kubwa. Alimahu man alima au jahilahu man jahilahu, iwe mtu atajua siri yake ni nini, hikma yake ni nini, au hatojua, lakini lazima ipo siri katika ile amri na katika ibada. Kuna baadhi ya ibada nyingi tumeelezwa, mfano wa saumu, tumeambiwa siri yake hupatikana ucha Mungu, la'allakum tattaqun. Tumeelezwa kuhusiana na ibada ya sala, siri yake tanha anil fahsha wal munkar, kumkataza mtu mabaya na machafu. Tumeelezwa siri ya zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, kwamba ile zaka wanapotoa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hupatikana tazkia, husafika nyoyo zao na kutokana na pupa na ubakhili wa mali. Kwa hiyo kila ibada, ndugu zangu Waislamu, ina malengo na ina siri zake. Katika ibada ya hija ambayo ni a'zamu faridatin min faraid al-Islam, katika faradhi tulizoletewa hija ndio faradhi kubwa na tukufu katika faradhi alizotuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatumia katika sura ya Al-Imran, walillahi 'ala an-nasi hijjul bayt, ni lazima, ni amri aliyoiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu, kwa waja wake walioamini, hijjul bait, kwenda kuizuru na kuitembelea nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man istataa ilayhi sabila, alina uwezo wa kwenda huko. Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada ameiweka kwamba yule aliye na uwezo, uwezo wa mali, uwezo wa afya na usafiri utakuwa rahisi kwake kwa salama, anafika salama. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ametuwekea hii ibada na ina maajabu, bila shaka kuna siri nyingi ndani yake. Tutajaribu kugusia zile ambazo tumejaliwa kuzijua, kugundua ule uchache wa maarifa ambayo tutakuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa ajabu ya hii ibada aliyotuletea, siri ya kwanza ambayo ipo ni kuwa anta tuaddi salata fi baladik wa tasumu fi baladik wa tuaddi zakata wa anta fi baladik. Siri ya kwanza na maajabu yaliyopo kuhusu ibada ya hija ni kwamba wewe waruhusiwa kusali, utasali ukiwa nyumbani kwako, utafunga pale ulipo, utatoa zaka Pale ulipo wewe hamna tatizo, illa alhajj. Sasa ajabu ni ibada ya haji la yuadda illa fi waqt makan makhsus wa fi waqti makhsus. Ibada hii haikubaliki kutekelezwa kwake, ina sehemu yake maalum na wakati wake maalum. Huwezi tekeleza hija kama vile sala unavyosali popote, kama unavyofunga mahali popote, kama unavyotoa zaka popote ulipo. Ibada haji lazima mahali maalum na wakati maalum. Na mahali ni mahali gani? Allah anasema walillahi ala nnasi hijjul bait, ni lazima ufunge safari uende Maka, kunapatikana Al-Kaaba. Na wakati wake ni wakati gani? Alhajju ashhurun ma'lumat, Mwenyezi Mungu ameweka miezi yake maalum ambao ni mwezi huu tulionao. Kwa hivyo hii ndio adabu, mahali panapotakikana maalum ndio unakwenda kutekeleza ibada ya hija, lazima uende Maka pale. Na Al-Kaaba ina majina tofauti na Qur'an imekuja, ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Bayt al-Haram qiyaman lin-nas. Jina lake ni Al-Kaaba, jina lingine ni Baitul Haram, na jina lingine imeitwa al-Baitul Atiq, waliyatawafu bil-Bait al-Atiq. Baitul Atiq wanasema maana yake li'annahu laysa mamlukan li ahad, hii nyumba haiko kwenye milki ya mtu, laisa mamlukan li ahadin. Leo tunaona ziko nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi, misikiti imejengwa mingi ndani ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ile misikiti wakati mwingine huwa ina majina ya watu, unaambiwa huu ni msikiti wa fulani, si ndivyo? Unaambiwa bwana mwenyewe ni fulani, na hata ukifika pale waweza kukuta ule msikiti umefungwa kwa kufuata funguo kwa mwenyewe mkononi mwa mtu, Baitul Atiq. Kwa hivyo ibada ya haji lazima uende mbali, na ni ibada ambayo ina uzito wake. Ili utekeleze ibada, la budda min an tatruka baitaka wa zawjataka wa auladaka wa amalak, lazima uache nyumba yako, lazima uache mke wako, lazima uache watoto wako, lazima uache kazi yako. Kullu almadahiri ad-dunyawiyya allati tuhitu nafsaka biha, bali unaachana na shughuli zote ambazo zinakushughulisha katika siku zako unazoishi. Kwa ibada ya hija unawajibika wewe kuwa mbali na nyumba yako, mbali na watu wako, mke na watoto. Unafunga biashara na kazi zako zote, shughuli za kiulimwengu zinasimama kwako. Unafunga safari, unakwenda wapi? Unakwenda katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala utekeleze haji. Hapa kuna sababu mbili na siri mbili. Siri ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala hii ibada aliipanga kinamna tofauti na ibada zingine. Sala inachukua muda wako mfupi sana, dakika 15 unarudi nyumbani. Saumu unafunga ukiwa na watu wako nyumbani. Ibada zote unazifanya na shughuli zako kawaida, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ibada hii alipanga bi'atun mughayira, yani mazingira yaende tofauti na maisha yako. Wakati unashughulika na ibada ya haji, hayuko mke wako pale, hawako watoto wako, hakuna Kufikiria shughuli zako, mali yako, magari ulionayo, akili yako ipumzike na anasa za ulimwengu, mazungumzo na wakati unaokaa na mkeo na watoto wako, awe anayebaki katika mawazo yako na fikra zako na akili yako ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili ni moja katika mambo muhimu sana. Utaona manabii wengi wanapokaribia muda wao kupata risala, kuchaguliwa kupewa utume, huwa wana kipindi fulani katika maisha yao wanakuwa na khalwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yaani mtu anakuwa peke yake faragha na watu wake. Utaona mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio akhirul anbiya, alipokaribia umri wa 40, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kando na nyumba yake, kando na mkewe Mama Khadija, hataki mtu yeyote machoni mwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka nyumbani akitembea, amebeba chakula na maji, thalathata amyal, anatembea mwendo wa maili 3, anakwenda anapanda juu ya jabali, alafu juu ya jabali lile kuna pango. Mtume sallallahu alaihi wasallam yataabadu fi khalwati, hapa ndio anabaki peke yake, hata mkewe hana haja naye, hana shughuli za wanadamu walizonazo katika ulimwengu wao, anabaki na Allah subhanahu wa ta'ala, kuzungumza na Mola wake, anafikiria fi malakuti samawati wal ardh. Hili ni suala muhimu sana, na faida yake hupatikana safa'ul qalbi wa unsuhu, hupatikana ule moyo kusafisika. Ni kama vile mtu anapoflash simu yake au diski yake, atoa vitu ambavyo havina muhimu. Sasa unapokaa faragha na Allah subhanahu wa ta'ala, unajadidisha ile imani yako, unakuja na mawazo mengine. Kwa ule muda wewe unazaliwa mwingine mpya kabisa, roho yako inakuwa safi. Ndio mmoja katika ulama anasema, man arada munisan fallahu yakfi, anayetaka mwenye kumliwaza, ambaye anataka kukaa na mwenziwe, hawezi sikia la kumudhi kwake, wala hawezi pata kero, wala hawezi choka kukaa naye. Fallahu yakfi, basi Mwenyezi Mungu anatosha. Man arada munisan fallahu yakfi, anayetaka mwenye kumliwaza Mwenyezi Mungu anatosha. Unapokaa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moyo wako unapata utulivu, unapata uns billah subhanahu wa ta'ala. Wa man arada maw'idhan falmautu yakfi, na anayetaka mawaidha mauti yanatosha, kafa bilmauti wa'idha. Wa man arada hujjatan falquranu yakfi, na anayetaka hoja, ushahidi wa lile analolizungumza kwamba ni la kweli, Qur'ani inatosha. Wa man arada alghina, na anayetaka utajiri, falqanaatu takfi, basi qanaa inatosha. Anayetaka utajiri, qanaa inatosha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laysa alghina an kathrati alarab walakin alghina ghina an-nafs, utajiri sio wa mali na kumiliki vitu vingi, lakini aliye tajiri ni tajiri wa roho, anatosheka na kile anachopata. Imam Shafi'i anasema, idha kunta dha qalbin qanu fa anta wa maliku dunya sawa, unapokuwa na moyo wenye kukinai, basi wewe na dunia na yule anayemiliki dunia nzima mko sawa. Unapotosheka na kile ulichopata, wewe na yule aliyeimiliki dunia yote, mfalme wa ulimwengu mzima, mko sawa. Vile anavyocheka na raha, na wewe utakuwa na raha kama hiyo yake. Anapoonekana na tabasamu, na wewe unatabasamu, huoni dhiki katika dunia yako. Alafu anasema wa man lam yakfihi shay'un min Hawezi kukubali na kurekebika na Qur'ani, aya Qur'an, na hakinai na kile anachopata, fa inna an-nara takfi, basi huyo anatosheka na moto, moto ndio unamtosha. Kwa hivyo hapa ni funzo kubwa. Wakati yule alhaj anaondoka nyumbani kwake, anamwacha mke, anaacha watoto, anaacha shughuli zake, anakwenda Baitullah al-Haram, anabaki na nafsi yake na Allah. Anapoamka hana anayemtafuta, hana anayemuuliza, haulizi katika mashaghil ad-dunya, shughuli za kiulimwengu. Hawezi kuja mkewe amwambie bana kuna kadha wa kadha. Yeye akiamka ni Allah, saa inampitia katika fikra na Allah subhanahu wa ta'ala, mchana wake, usiku wake, fi jalwati, fi khalwatihi wa jalwatihi. Watoto watakuwa na shughuli na wewe, watu watakutafuta, kazi zako zitakubana. Mwenyezi Mungu akakuwekea hii safari, rihlatun imaniya, safari ambayo ni ya kiimani, unakwenda kukaa maeneo peke yako na nafsi yako. Na ni maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameichukua Al-Kaaba akaiweka mahali haiendani na mazingira ya mtu kwamba atatoa gharama ya kutembea. Pengine leo ukienda Maka utaona majumba mazuri, maghorofa, mabarabara na mambo ya kupendeza. Zamani ilikuwa ni qahila jarda, ni jangwa la nabata fiha, hakuna mimea, hakuna mti, ni mawe hivi, yani ni sehemu hata haivutii katika macho ya mtu kwamba ni sehemu utakwenda kutembea. Kwa hivyo anayekuja pale anakuja na moyo safi kwa ajili ya Allah. Hakuna fuo za bahari utakwenda jivinjari, hakuna mahoteli makubwa makubwa zamani kwamba wewe utakwenda kulala kule uone raha. Wacha sasa mambo yamebadilika, ili mwanadamu aende pale na moyo wake ikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu siri nyingine, kusafiri wewe kwenda kule, kwamba ibada lazima uache nyumba yako na mke na watoto na kazi yako. Siri nyingine iliyopo, tadhkirun birahili ila dari al-akhirah. Safari ya hija inakukumbusha wewe safari ya kwenda akhira, inakukumbusha safari ya kwenda darul akhirah. Alhaju yughadiru watanahu alladhi alifahu wa nashaa fi rubu'ihi, yule anayekwenda hija anaacha nyumba yake, anaacha mji aliyozaliwa, anaacha marafiki zake, anaacha shughuli zake, anaacha kila kilicho chake, anakwenda katika ardhi ya Makka, Baitullah al-Haram. Kadha al-insanu idha inqada ajaluhu yughadiru dunyahu allati aasha fiha, basi na mwanadamu ataishi umri wake kisha anahama nyumba yake, anaacha mkewe, anaacha watoto, anaacha ofisi yake, anaacha magari anayotembelea, anaacha nguo nzuri anazovaa, kila kilicho chake, anakwenda darul akhira. Tena ile safari ya kwenda haji, wewe unaaga watu, tarehe unaiweka wewe, ni siku gani utaenda. Unajua ndege mimi nitaondoka siku fulani, saa fulani, na watu watakuja kukuaga. Mkeo ataagana na wewe mpaka airport pale, atalia kweli kwenye safari, lakini anajua mtoto anajua baba yetu atarudi siku fulani. Na pengine ukifika kule, ulimwengu wa leo una mawasiliano kidogo, unauliza hali ya nyumbani maendeleaje. Lakini safari ya kwenda darul akhirah, mpangilio wake hauko mikononi mwako. Anayejua siku ya kuondoka wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni siri katika siri za Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Malik, kisa maarufu, siku moja amemuona malakul maut usingizini, akamuuliza, ya malakul maut, Kwa sababu yeye anahusika. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Akamuuliza amebakisha miaka mingapi? Malakul maut ashara bi asabi'ihi al-khams, jawabu lake hakuzungumza, akamwonyesha vidole vitano, kisha akapotea kenda zake. Imam Malik hakupata tena usingizi. Baada salati al-fajri atafuta yale majibu. Huyu bwana nimemuuliza mimi nimebakisha kiasi gani umri wangu? Sasa hisabu ya tano, asanawatu tilka ashuhuru hiya am ayamun hadhihi, sasa ni miaka mitano au ni miezi mitano au siku tano? Hili jambo limemnyima raha kabisa Imam Malik. Ikabidi aende kwa bwana mmoja alikuwepo wakati huo katika tabi'i, alikuwa muawil ru'a, alikuwa bwana mmoja hodari wa kutabiri ndoto, anaitwa Muhammad ibn Sirin. Alipokwenda kwake akamwambia, bana, mimi jana sikupata usingizi wa raha kabisa. Akamweleza, akamwambia sasa jambo la kera, malakul maut hakunipa majibu ya kueleweka. Akamwambia hapana, malakul maut amekupa jawabu safi, amemalizana na wewe, wewe ndio kumuelewa. Akamwambia hapana. Inamaanisha nini? Hisabu ya tano, vidole vitano. Akamwambia ulipomuuliza malakul maut swali lako, alikujibu hivi, akakwambia inna su'alaka hadha fi khamsati umuri la ya'lamuhunna illa Allah. Wewe umeniuliza swali ni katika mambo matano hakuna anayejua isipokuwa Allah. Fi khamsati umur, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kisha Muhammad bin Sirin akamsomea aya ya mwisho ya sura Luqman, kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala sema wa indahu ilmu saa wa yunzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua kiyama ni nini. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kilioko tumboni kitazaliwa lini na maisha yake ni nani huyu mtu aliyoko ndani ya tumbo. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua riziki ya mwanadamu na ndiye anayejua kifo chake ni ardhi gani. Wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Kwa hivyo akamjulisha kwamba hili ndio jawabu la malakul maut. Imam Malik nafsi yake ikatulia sasa. Kwa hivyo mwanadamu siku anakwenda haji, anaaga nyumba yake, watoto wake, majirani zake, marafiki zake, anafunga ofisi yake na shughuli zake, anahama na kwenda ardhi nyingine kabisa, haonekani na wale walioacha mpaka siku atakaporudi tena. Lakini itafika siku umri wake umemalizika, ni safarun bila auda. Hii safari haifanani tena. Ile ilikuwa ni sura ya kwamba wewe ishi unavyoishi, lakini kuna safari utaaga mtu na ukienda haurudi tena. Na mwanadamu kweli, kad yakhruju min baitihi wala yaud. Mwanadamu kuna siku anaweza kutoka nyumbani na furaha zake na mipangilio aliondokea pale, asirudi tena. Na mauti yanakuja ghafla, ndugu zangu, mauti yanampata mtu popote. Kwa hivyo hii ndio siri ya kwanza katika ibada. Huwezi kuifanya haji ukiwa mjini kwenu, lazima usafiri. Sala utasali pale pale, saumu na ibada zote, ila alhaj lazima kuwe na mughadara, uache nyumba na vitu, uende mazingira mengine kabisa. Alafu katika ibada za haji, miongoni mwa zile manasik alhaj, siri nyingine ni kuwa ajabu, inapofika time ya sala, imeadhiniwa sala, unakuja kusali na nguo ulizovaa. Kinachotakiwa nguo ziwe tahara. Hatukuulizi uvae nguo rangi gani wala nguo iliyo na mshono aina gani, bora iwe na nidhamu zake. Nguo haina mapicha, haina michoro, haina.
Aina gani? Na sala ukisali inakubaliwa. Sharti aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala uvae vizuri. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, vaeni vizuri mnapokuja kusali. Wewe chagua nguo unayotaka, lakini iwe tahara safi. Sasa maajabu, ibada hii haifanyiki mpaka kuwe na nguo zake maalum, mpaka kuwe na nguo zake maalum. Tena ni nguzo kubwa katika nguzo za haji. Zile nguo zinaitwa al-ihram, hukubaliwi tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua yeye ni nguo aina gani, rangi gani. Haya ndio maajabu, ndugu zangu Waislamu. Anayekwenda kule akifika, akitaka kufanya zile ibada lazima avae nguo hizo, na watu wote wanavaa nguo hiyo moja. Nguo haitakani iwe na mshono, ile nguo iwe haina mshono. Talbasu al-izara wal-rida, ni shuka mbili, moja unavaa chini kikoi na nyingine unajifunika juu ya mwili wako, nguo nyeupe. Hapa ndugu zangu Waislamu, katika haya mavazi kuna siri ambayo ipo, yako mambo yamefichika ndani yake. Kwa nini lazima iwe nguo hii? Jambo la kwanza katika siri zake, ile rangi inaashiria kwamba anayekwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakana aende akiwa naqiyun taqi, awe msafi, sio mavazi yake. Yale mavazi ni ishara, lakini unatakiwa ukienda kwa Allah kukutana naye moyo wako uwe msafi naqi, kama tulivyoelezwa katika muhadhara uliopita nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayu nasi afdal, nani bora katika wanadamu? Mtume akasema kullu makhmum saduq lisan, aliye bora kuliko watu wote makhmum alqalb saduq lisan. Masahaba akamwambia Rasulullah, huyu wa pili tunamjua saduq lisan naarifu, lakini huyu makhmum alqalb, Mtume akawaambia ni mtu ambaye yeye moyo wake naqiyun taqi, ni moyo msafi, hauna madoa, hauna uchafu, kama vile nguo nyeupe inavyotakata kabisa. La ithma fi wala ghilla wala hiqda wala hasad. Ule moyo wake hautakikani uwe na chuki, uwe na madhambi, uwe na kifundo na mtu, uwe na hasadi. Huyu amekwenda vizuri kwa Allah na huyu anakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Sayyidina Ibrahim alimuomba moja katika mambo makubwa aliyomuomba Allah, akamwambia Allah, katika yote utakayonifanyia, lakini moja hilo ni kubwa sana, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Usifedheshe siku ya Kiyama, siku hiyo mtu atasaidika na mali na watoto. Ni siku atakana aje na moyo msafi salim. Moyo ulio msafi ni moyo ambao umesalimika na chuki na mawazo machafu na bughdha na watu na hasad. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba akawaambia, yadkhulu alaykum al'ana rajulun min ahli aljanna, kuna mtu sasa hivi atakuja ni mtu wa peponi. Masahaba wote wakawa wanahamu kumwona huyu mtu anapata bishara kubwa, na yeye yuko hai anatembea, na yeye ni mtu wa peponi. Mara akatokezea bwana mmoja, wanasema hadithi inasema tantifu lihiyatuhu min alwudhu, ndevu zake zinadondoka maji ya udhu. Waqad allaqana alayhi fi ibtayhi, ameshikilia viatu vyake kwenye kwapa. Amekuja akatoa salamu, akakaa kwenye kikao, yuko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuondoka siku ya pili, Mtume amekaa na masahaba, akarudia neno lile lile. Masahaba wakataka kujua ni nani leo atakuwa nani, akatokezea yule yule. Siku ya tatu Mtume akarudia yale maneno. Sasa hapa ikawa ni tabu kweli kweli, masahaba, vipi huyu bwana Ya tatu leo akitokezea nafsu rajul. Basi baada ya kile kikao, Abdullah ibn Umar, wanavyosema baadhi ya riwayat, au mwingine anasema ni Amr bin al-As, yani ahadu al-abadila wale shurahu al-hadith, wanasema ni mmoja katika wale kina Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr, hao mmoja akamfuata akamwambia, bana, nakuomba, inni ahaitu abi wa aqsamtu alla adkhula alayhi thalatha, mimi nimekosana, tumetupiana maneno kidogo na babangu, na kwa hasira nimeapa sikanyagi kwako. Kwa hiyo ili kutimiza kiapo changu, naomba bana unipokee kwako, nikae siku tatu kwako, kisha nirudi kwa babangu. Akamwambia sawa. Basi yule bwana akiwa pale ni mgeni ndani ya nyumba, usiku yeye halali anamchunguza yule bwana ibada zake anazofanya, na hii ndio sifa ya watu wema, hushindana katika mambo mema. Sisi hushindana katika mali na watoto na mambo mengine. Alhaakum takathur, laibun wala wazina, tafakhur bainakum fil amwali wal aulad, takathur fil amwali wal aulad. Yule sahaba basi siku ya kwanza alimwangalia kuamka karibu na masaa alfajiri, akasali sunna zake kawaida, wanaenda salatu alfajiri, wanarudi wanashughulika mchana wao, usiku ile ile hakuona jambo la ajabu, akajikuta nafsi yake ana ibada kubwa kuliko yeye, ana mambo mengi anayofanya kuliko bwana. Zilipomalizika siku tatu, akamwambia bwana, nakushukuru, lakini mimi sijakosana na mtu, kilichonifanya ni kufuata wewe, nikae na wewe siku tatu, nataka kujua wafanya nini. Wewe ulipata daraja kubwa, Mtume alisema kadha wa kadha. Basi yule sahaba akamwambia, basi ni hivyo ulivyoona, hakuna maajabu hapo, maisha yangu ni hayo, ndivyo ninavyoishi. Akaambia bwana, nashatuka billah, usinifiche bwana, na mimi nijue hiyo siri, angalau na mimi nipande kidogo daraja, na nifanye yale unayofanya. Akamwambia hakuna. Alipokuwa anakwenda akamwita, akamwambia sikiza, jambo moja pengine nikueleze. Mimi huhakikisha ninapokwenda kitandani kulala, moyo wangu msafi, sina chuki na mtu, sina mawazo mabaya na mtu, sina dhana mbaya na mtu, moyo wangu nalala msafi. Kaambia basi hili ndio lilokufanya upate bishara kwamba wewe ni min ahli aljanna. Kwa hiyo ile libasi ya ihram inaashiria usafi wa moyo, weupe wa moyo. Moyo wako uwe mweupe, na moyo wako ukiwa msafi, kila ibada utakayofanya itakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna utakalolifanya Mwenyezi Mungu hatalikubali kutoka kwako. Alafu siri ya yale mavazi al-ihram, kwa nini lazima uvae ihram? Ile ihram inaashiria nini? Al-ihram ramzu al-bidayati wan-nihayat, yale mavazi ni picha ya mwanzo wa uhai wa mwanadamu na mwisho wa uhai wake. Yani inaashiria ile ihram ulivyo chanzo cha uhai wako na mwisho unakuwa ulikuwa vipi na mwisho unakuwa vipi, ulikuja vipi duniani na utatoka vipi duniani, ndio zile ihram. Maana yake ni kwamba wulidna kulluna uraya, wulidna kulluna araya, thumma yantahi bina al-amru ila an nulaffa fi qit'ati qumash wa na'udu ila turab. Sote ndugu zangu Waislamu tulizaliwa tukiwa uchi. Wulidna kulluna, yani ile ihram unapewa picha halisi kwamba wewe ulikuja uchi na utaishi mwisho wako utarudi kwa Mwenyezi Mungu ukiwa uchi. Mmoja anasema undhur ila man hawa dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani, angalia mtu alomiliki dunia yote ana kila kitu, lakini siku ya kuondoka ulimwengu anaondoka na nini isipokuwa viwili, alqutnu walkafan, pamba na sanda. Kwa hiyo yule anapovua nguo zake, mtu Mtu anapooga ni sunna sali aoge sana rakaa mbili, ama baada ya kuvaa ihram asali rakaa zake mbili. Sasa kule kuvua zile nguo alizokuwa ametoka nazo kwake, nguo ambayo ina mshono, ina fashion fulani, material kadha. Sasa anavua ile nguo, alafu baadaye anavaa zile shuka mbili. Yaani ni kwamba hakuna mwanadamu siku ya Kiyama ataenda na alama yoyote ya kushiria alikuwa na cheo, alikuwa fulani, alikuwa kadha wa kadha. Mfalme siku anakufa atakufa kama anavyokufa maskini, na ataondoka sawa na yule maskini. Tajiri na mali yake, mabilioni aliyomiliki, anaondoka sawa na maskini. Mwanadamu siku amezaliwa anakuja ulimwenguni, wa yadahu madhmumatan, amekunja viganja vyake, na anatoka ulimwenguni wa yadahu mabsutatan, anatoka ikiwa mtu anakufa mikono yake iko wazi, na siku amezaliwa amekunja mikono yake. Nini maana yake? Yaani alipokuja duniani asema mimi bana nitakwenda mbio nimiliki kadha wa kadha wa kadha, na kila kinachoingia mkononi mwangu hakitoki, hicho ni changu. Ndio unaona mwanadamu akinunua gari anaandika jina lake, akinunua nyumba anaandika nyumba yake, akinunua shamba anaandika jina lake. Na mpaka wengine waliokosa adabu, akimwoa mke anamwita na jina lake, jina linabadilika, yule mke anaitwa na jina lake hii. Lakini ujanja wa mwanadamu, fikra zake na mbio na kukusanya alivyokusanya, siku anakufa anakunjua mikono yake, yaani anawaambia nyinyi mliobaki hai, jamaa mnasumbuka bure, tafuteni maarifa, kuweni na akili. Laqad jama'tu al-mala min hillihi wa haramihi, mimi nimetumia umri wangu, miaka yangu na maarifa na bidii nilokuwa nayo, nimekusanya hata haramu sijali, lakini nini ninachobeba? Naenda kavu hivi hivi, hakuna ninachobeba. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wataraktum ma khawalnakum waraa dhuhurikum, mnapoondoka ulimwenguni mnaacha vyote mnavyobeba. Hakuna mtu anakwenda na kitu, ndugu zangu Waislamu, anakwenda na pamba na sanda basi. Kwa hiyo ile ihram wanasema madala yadullu ala mada alkhudu, yani inaonyesha mwanadamu namna gani ambavyo ni dhaifu, na anavyovaa ile ihram ari ras, kichwani hana kitu, kaannahu yaqul, yani ni kama anasema ya Rab, ana la amliku li nafsi min al-amri shay'a. Sema ya Rab, anapovaa zile ihram, amevua nguo zake, amevaa zile shuka mbili, nasema kama kwamba anamwambia Allah, ya Rab, mimi sina amri yoyote, sina lolote ambalo mimi nina uwezo nalo. Kullu ma fi lwujudi la amliku minhu fatila, kila kiliyoko ulimwenguni hapa sio changu ya Allah, wala sina milki nacho, ni vyako wewe ya Allah. Anamwambia Allah, angalia mimi nimesimama mbele yako, waqifun baina yadayk, laysa alayya min aradhi dunya illa ma asturu bihi aurati, mimi sina ninachomiliki katika ulimwengu wangu isipokuwa hizi shuka mbili za kustiri uchi wangu basi. Na mwanadamu siku ya kutoka duniani hivyo anastiriwa uchi wake tu, hawezi bebwa akiwa uchi, lakini anatoka hana chochote, hana anachobeba wala chochote. Na ile ihram, ndugu zangu Waislamu, kadhalika ina siri nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala kuambia wanadamu, nyinyi na sura zenu nzuri mnavyopendeza na mavazi mnaojipamba nayo na mapambo mbalimbali, lakini kwangu hayana muhimu. Yule aliye nacho na ambaye hana kwangu ni sawa. Hivyo vitu mimi havinishughulishi. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah haangalii sura ya mtu wala haangalii mavazi ya mtu. Mwenyezi Mungu anaangalia moyo wako. Kwa hivyo watu katika haji wanakuwa sawa, mavazi wanavaa mavazi. Alafu Katika manasikul haji kuna tawaf bilbait, kuna kutufu alkaaba, atawaf bilbait. Na mtu anapofika Maka tu ameweka mizigo yake, amejua mimi nitaishi hapa, nitalala ndani ya nyumba hii. Kinachotakiwa kile atakachoanza ni moja kwa moja ila Baitillahi al-Haram, anakwenda Al-Kaaba, msikitini kule Masjid al-Haram. Akiingia kama vile anavyoingia, Allahumma iftah li abwaba rahmatik waftah li abwaba maghfiratik, unaingia vile vile. Sasa ukienda umetokezea umeiona Al-Kaaba, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi balaghani baitahu al-haram. Namshukuru Allah amejalia nilikotoka mbali, Mwenyezi amejalia mpaka nimefika naiona nyumba yake hii tukufu. Allahumma zid baitaka hadha tashrifan wa ta'dhiman wa takrima. Unaambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nyumba yako izidishe utukufu na heshima wa mahabatan, na nyumba iwe na utisho. Wazid man sharafahu wa karramahu mimman hajjahu wa i'tamarahu tashrifan wa ta'dhiman wa takrima, na yule atakayekuja kuitukuza hii nyumba, kuja hapa afanye hija au umra, mzidishe cheo chake, mzidishe heshima yake, jina lake liwe kubwa. Alafu baada ya hapa ndio unakwenda kutufu Al-Kaaba, unakwenda kutufu Al-Kaaba. Lakini kabla ya kutufu kwenye Al-Kaaba pale kuna Ar-Rukn al-Yamani. Rukn al-Yamani ambayo iko upande wa pembe ya Al-Kaaba pale kuna jiwe pale linaitwa Hajarul Aswad, jiwe leusi maana Hajarul Aswad limewekwa pale, limewekwa kwenye Al-Kaaba. Na unapotaka kutufu wewe, tawafu yako unaanzia kwenye ile jiwe, ndio unaanza tawafu, lakini unatakiwa ulibusu lile jiwe, utoe heshima zako pale. Hili jiwe, ndugu zangu Waislamu, lina mambo gani? Hili jiwe ni jiwe lina siri pia, lina mambo mengine kabisa, sio jiwe la kawaida. Kwa ushahidi wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika Sunan Tirmidhi kuna hadithi ya Ibn Abbas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nazala al-hajaru al-aswad min al-janna, hili jiwe limeteremka kutoka peponi. Wa huwa ashaddu bayadan min al-laban, na hili jiwe lilikuwa leupe kushinda maziwa weupe wake. Imam Tabarani katika kuhitaji kueleza hadithi yake kuja na lafzi nyingine, wa huwa ashaddu bayadan min ath-thalj, ni leupe zaidi lile jiwe kushinda barafu weupe wake. Anasema fasawadathu khataya bani Adam, lile jiwe likafanywa leusi na madhambi ya watu. Sawadathu khataya bani Adam, yani lile jiwe limewekwa pale na kila anayekuja lazima alibusu lile jiwe. Sasa ile kuguswa na watu, angalia athari ya madhambi ndugu yangu Muislamu hapa. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Katika surati Abas anasema kuhusu makafiri, nyuso zao zitakuwa ghabara, tarhaquha qatara, zitakuwa nyeusi kama moshi. Sasa anasema kuna watu watafufuliwa nyuso zao nyeupe na wengine nyuso zao nyeusi. Kwa nini hawa nyuso zao ziwe nyeupe na hawa ziwe nyeusi? Na weusi ule haulingani na rangi ya mtu alikuwa nayo duniani. Hata aliyekuwa mweupe namna gani aweza akafufuka kaburini mweusi. Kinachomfanya awe mweusi mwili wake na sura yake ni madhambi alikuwa akiyafanya ulimwenguni, na kitakachofanya huyu uso wake uwe mweupe una nuru ni ile amali nzuri alikuwa akiifanya duniani. Anayefanya jema, ile hasana, ile jambo alifanya, kana fi wajhihi nur, huleta nuru katika uso wa mtu, moyo wake unakuwa na nuru. Sasa unapofanya dhambi kuingia doa leusi kwenye moyo wako, kila ukizidisha dhambi na Wanapogusa lile hajarul aswad linaathiri ule weupe kwa yale madhambi ya mtu mpaka likawa leusi. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio ngano za watu. Alafu hadithi mwisho anasema wama min ala wajhi al-ard min aljannati ghayru, na hakuna kitu kingine kiko duniani hapa na kimetoka peponi isipokuwa hajarul aswad, yaqutatun min yawaqiti aljanna. Katika hadithi inasema ni jiwe thamani katika majiwe ya peponi. Sasa liko pale, limewekwa pale. Hadithi nyingine Imam Baihaqi katika kitabu cha Shu'ab al-Iman ameeleza hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Ibn Umar. Mtume anasema law ma massa al-hajar min anjas al-jahiliyya ma massahu dhu ahatin illa shafi, lau lile jiwe halikuguswa na mikono ya makafiri wakati wa jahiliya na uchafu wao, madhambi waliokuwa nayo, basi lile jiwe lingekuwa na mambo makubwa. Asingekwenda mwenye ulemavu aguse lile jiwe angepoa. Lau kipofu angeenda pale aliguse lile jiwe angeona, lakini limevurugwa nguvu yake na athari yake kwa sababu ya maovu ya wanadamu, athari za wanadamu, yale maovu yao. Kwa hivyo ni jiwe liko pale. Hadithi ya Ibn Abbas nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yatiyanna alhajaru yawm alqiyama lahu aynan yabsuru bihima wa lisanun yantiqu bihi yashhadu liman istalamahu bihaq. Lile jiwe siku ya Kiyama litakuja lina macho mawili. La yatiyanna alhajar, au Mtume anaapa anasema wallahi, lile jiwe litakuja siku ya Kiyama lina macho mawili, linaona, alafu na ulimi yantiqu bihi, linazungumza. Na lile jiwe kazi yake yashhadu, litatoa ushahidi mbele ya Allah, likulli man istalamahu bihaq, kila aliyekuja kulibusu kwa haki, yani amekuja kwa mali halali. Ni maana kuna mambo, kuna siri pale, ndugu zangu Waislamu, kwenye lile jiwe. Lile jiwe si jiwe hivi tu, ni jiwe lina kazi kubwa. Swali, mbona Mwenyezi Mungu atuwekee jiwe pale tukienda tulibusu? Na Uislamu umepiga vita ibada ya mawe, watu kuabudu mawe ni mambo yalikuwepo zamani. Kwa nini tena lirudishe Hajarul Aswad watu wakienda wabusu lile jiwe, iwe ni ibada? Na kwanza hapa inaonyesha kwamba mutlaqul inqiyad, kwamba mu'min akiambiwa fanya anafanya, sami'na wa ata'na. Amri ya Mwenyezi Mungu inapofika kwa mja wake hamna kuuliza. Kwa hiyo lile jiwe liwe ni jiwe, wewe fanya hivyo, busu lile jiwe. Sayyidina Umar Khattab alipokuja asema, inni la a'lamu annaka hajar, mimi najua wewe ni jiwe, ni jiwe, la tadhuru wala tanfa'u, wewe humdhuru mtu wala humnufaishi mtu. Walaula anni raaitu rasulallahi yuqabbiluk ma qabbaltu, mimi nisingemwona mtume kwa macho yangu anakubusu, mimi singekubusu, wewe ni jiwe. Angalia maneno ya Umar, maana yake anasema nini? Unapolibusu ile jiwe tena unasema nini? Imanan bika, na busu ile jiwe kukuamini Allah, wewe ndiye mwenye amri. Wa wafaan biahdika, na natekeleza ahadi niliyoiweka baina yangu na wewe. Wattibaan li sunnati nabii, na nafuata sunna ya mtume wako. Mtume alitufundisha akatuambia, khudhu anni manasika, chukueni ibada zenu kutokana kwangu. Kwa hivyo Umar anasema nimemwona mtume amebusu jiwe, lazima ilibusu. Sasa mbona liwekwe ile jiwe? Kazi yake kubwa ni nini? Siri yake nini? Baadhi ya siri ile jiwe, kama hadithi ilivyoeleza, pale unakwenda eneo ya Malikul Mulk wa Malikul Muluk, mfalme wa wafalme. Na kawaida ukienda kutembea kwa mfalme lazima kuwe na buku, sijillu tashrifat. Yule mgeni anapofika lazima aandike jina lake, cheo chake, yeye ni nani, alafu tarehe aliyofika pale na signature yake. Hii ni kawaida, si ndivyo? Lazima ufanye hivyo. Alafu pia Kuna picha zinachukuliwa kumbukumbu kwamba wewe ulitembea pale. Yule mfalme kama ni rais anapiga picha na wewe, inabaki hata watu wakija wanaona pale mwaka fulani, siku fulani. Sasa na Allah, wewe unapokwenda pale, unakwenda eneo lake, nyumba yake, al-haram, na wewe lazima unasajili pale. Sasa lile buku linakuwa ikulu pale au ofisini mwa waziri ama gavana nani pale, lile hajarul aswad, unaacha sura yako pale na kumbukumbu zako, badala ya signature unabusu. Ukibusu lile jiwe ni kamera inachukua lile jiwe, linachukua sura yako na habari zako. Siku ya Kiyama Mtume anasema litakuja lina macho na lina ulimi wa kuzungumza, sema ya Rabbi, huyu alikuja akanibusu, alitembea pale. Ushahidi unaotoka kwa Allah, ameweka lile hajarul aswad. Alafu siri nyingine, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu aliweka lile jiwe kuwadhalilisha waliokuwa na kiburi katika ulimwengu. Kuna watu katika dunia yao anapokaa yakaa peke yake, akae na mtu, chakula chake, mambo yake yote ni peke yake, alafu wewe hawezi nyosha mkono wake kusalimia. Wewe ni nani? Wewe unafanana na yeye vipi mpaka ushike mkono wake? Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwangu hapa hakuna wafalme, hakuna waheshimiwa, hakuna wakubwa. Wewe na ukubwa wako na sharafu ulionayo na utukufu wako, tatadhallalu lilkhaliq alazim arrafi' alkhafid, unakuja dhalilika pale kukubali Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumpa heshima na kumdhalilisha mwingine. Arrafi' alkhafid, Mwenyezi Mungu wale wakubwa wote ambao hawasalimiwi na watu, hawezi toa salamu kwa mtu, Mwenyezi Mungu anamwambia, au mtu anajiona ni mtukufu na saba yake, Mwenyezi Mungu anakuambia wewe busu ili jiwe, ili jiwe lina heshima kuliko wewe. Watu wanapiga magoti pale, anaingiza uso wake anabusu jiwe. Sasa tukuulize swali, ikiwa unatufanyia kiburi sisi, mbona umeshindwa na ile jiwe limekuzidi heshima, umelibusu? Jiwe la mwanadamu nani bora? Mwanadamu sio? Kwa nini unalibusu? Mwenyezi Mungu anakudhalilisha kwamba wewe usije na kiburi mbele yako, naweza kumtukuza yoyote akawa juu kuliko wewe. Mwenyezi Mungu alilitukuza lile jiwe na mwanadamu na heshima yake na vyeo vyake na cheo chake, anakwenda busu lile hajar aswad. Alafu baadaye unatufu al-Kaaba, tawafu ya al-Kaaba, ukishabusu ile hajar al-aswad, al-Kaaba unaipa ubavu wa kushoto, alafu unaanza kwenda unatufu kuanzia, yaani unakwenda upande wa kushoto, si ndivyo? Unakwenda hivi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ile nidhamu. Kwa nini ile Alkaaba unaelekea na ubavu wa kushoto? Kwa sababu mwili wako, moyo uko sehemu gani? Sehemu kushoto. Kwa hivyo moyo wako unaelekeana na Alkaaba. Ni maana ile tawaf yastaqimu alqalbu alladhi fi yasari jasadi, ule moyo unapata istiqama baada ya tawafu ya Alkaaba. Na ile tawaf, mtu anayetufu Alkaaba anatufu kinyume na zile saa inapokwenda. Ulama wanasema siri ya ajabu, saa inatembea kwenda upande wa kulia, si ndivyo? Anayetufu anakwenda upande wa kushoto. Wanasema sababu yake ni nini? Kwa nini asiende hivyo inavyo? Wanasema ile tawaf kaannahu yuawidu sahibuhu al-umra as-sabiq alladhi mala'athu adh-dhunub wal-atham, ni kama kwamba anaurudia ule umri. Ile saa imeenda hivi, sio? Sasa kila ukizunguka hivi unafuta yale madhambi ambayo yalitembea katika umri wako, yale masaa uliyomaasi Mwenyezi Mungu unayarudia kinyume kuyafuta yale madhambi yote. Kwa hiyo Mtume anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayawma waladathu ummuh. Na ile tawafu inamaanisha wewe katika ulimwengu wako, yani unatufu al-Kaaba, tawaf mahbubin fi baiti mahbubihi linaili nadhar minhu, unatufu nyumba ambaye ya kipenzi chako, unatufu akuone pale karibu katika Alafu kuna ibada siku ya Tarwiya, ile watu kutoka Mina wakaenda siku ya 8 ambao waanza haji wanakwenda Mina, ile siku inaitwa Yaumu Tarwiya. Zamani mahujaji walikuwa na shida na maji ile sehemu ile wakienda, na safari ni mzunguko mrefu kwenda Arafa, Muzdalifa, Mina mpaka warudi Maka. Kwa hiyo mahujaji yadhhabuna ila Mina liyartawu, walikuwa zamani wanakwenda Mina, kule Mina wanajaza vyombo vyao maji kujiandaa na safari ya Arafa. Wakienda kule wawe na maji, yatapatikana maji, na wakija Muzdalifa itakuwa tabu, Mina. Na hii inamaanisha mwanadamu anapoishi lazima awe na fiqh alhadith, fiqh tazawud. Unapoishi lazima uwe na maandalizi. Kama vile ukisafiri wewe lazima uwe na maandalizi, na ile hija inakufundisha huwezi faulu jambo lako, lazima uwe na maandalizi. Mwenyezi Mungu huwezi maabudu vilivyo, la budda bitazawud bimasalik almaarifa, lazima uwe na ilmu, ujue utafanya vipi ile ibada. Na ili tuende akhira tumefaulu, lazima tuwe tumejitayarisha, tumejipanga. Ndio Mwenyezi Mungu anasema watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa. Kwa hiyo mwanadamu akiishi duniani lazima ujue lipi la kufanya, unakwenda wapi, baada wewe kuondoka kuna kaburi, umechukua zawadi gani, umejipanga vipi maisha yale. Alafu tunaenda Arafa, kusimama Arafa. Kisimamo cha Arafa, watu wanasimama katika uwanja wa Arafa, wale waliokuja wote ulimwengu mzima wanasimama pale, mavazi yao aina moja, ma ikhtilafi lughatihim wa lahajatihim wa alwanihim wa ashkalihim wa nihalihim wa milalihim. Wamekuja watu tofauti, wanatoka nchi tofauti, kabila tofauti, lugha tofauti. Alhadafu wahid, lakini lengo ni moja, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nashiduhum wahid, nyimbo yao ni moja, labbaik allahumma labbaik la sharika laka labbaik. Alafu pale uwanja mzima unaona weupe, la farqa baina malikin wa mamluk wala baina ghaniyin wa faqir wala jalilin wa haqir. Hakuna tofauti ya mfalme na yani watu alkullu sawa, mavazi yao, lugha yao moja. Maana yake ni nini ndugu zangu Waislamu? Hadha almawqif alazim yudhakiru biyawm alhashr alakbar, inakumbusha watu mkusanyiko mkubwa, yauma indama yusaqu an-nas ila ardin qa'in safsafin la tara fiha iwajan wala amta. Watu wanakumbushwa pale umesimama Arafa, kuna uwanja mkubwa zaidi ya Arafa utawakusanya wanadamu min awwalihim wa akhirihim na malaika wote. Vile uwanja wa Arafa ulivyopana, kuna uwanja uliompana zaidi. Watu wanadamu wote duniani watakusanywa pale, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hivyo kila linalofanywa katika ibada ya haji kuna siri yake. Tumeacha maqamu Ibrahim, mau Zamzam, as-sa'i baina Safa wal Marwa, tumekimbilia kueleza haya inshallah. Fikiri haya yanatosha machache. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Alhamdulillah, tumesikia muhadhara ambao Al-Ustadh Qasim Ibn Salim ambaye ametoa muhadhara ambao hauhitaji ziada, kwa sababu yale aliyozungumza wallahi ndio yale yaliyo muhimu sana, japokuwa kuna zile ambazo ametajia kwamba ameziacha kuhusiana na makamu Ibrahim, kuhusiana na Zamzama, na vile vile la mwisho Ziara ya kumtembelea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Ustadh Qasim, na sizungumze kwamba taaliki yangu ni kumsifu yeye, lakini kwanza nataka tutambue wasomi wetu Changamwe. Mara nyingi tuna ushabiki siku hizi wa mashekhe. Kuna watu ambao husema kabisa, mimi shekhe wangu ni Athman Maalim, yule shekhe wangu mimi Nuruddin Kishki, yule shekhe wangu mimi Mafuta, yule shekhe wangu sijui nani. Mashekhe tusiwafanye kama wachezaji wa mpira. Kuna Waroro sijui Ronaldo, kuna Waganda gani sijui, majina magumu magumu magumu, hata kuwatamka lazima tugeuze ulimi. Almuhimu, angalia yule shekhe afundisha nini, umechukua nini kutoka kwake, umeeleka na nini, kwa sababu mashekhe wote wazungumza qala Allahu qala Rasul, na ikizidi qala alulama, wanavyuoni wamesema nini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu sana wa maneno ambayo mashekhe anawasema tuwachukulie kwa uzito. Kwa sababu gani? Inama yakhsha Allaha min ibadihi ulama. Na tukizungumza wanavyuoni si lazima awe mtu anaitwa daktari, lakini mtu aliyepewa maalumati kama haya tuliyasikia, lazima tuwachukue na tuyafanyie kazi. Safari ya haji ni safari kubwa muhimu, ni safari ambayo kama kuna safari ambazo mtu hafaa aitamani ni safari kama hii. Usitamani kwenda sehemu yoyote ulimwenguni, ila wewe tamani kwenda katika hizi Alharamain, ufike haramu ya Maka kwa ajili ya hayo ambayo tumeelezwa, zile asrar, uende ukazione na uzipate. Ufike katika haram Almadina ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya haram Almasjid Nabawi, uende ukaone siri zake, na vile vile ukipata nafasi ufike katika haram ya Almasjid Al-Aqsa. Hizi ndio sehemu tatu ambazo Muislamu atakana azitamani, na hasatan ikiwa wewe utazipata hizi mbili ndiyo bora zaidi. Na hapa tumeelewa nyingi, tukienda maziarani tuambiwa alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratun min hufari annar. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia pale ndani ya msikiti wake kuna rawdatun min riyadil janna, na ile rawda yatakana ujue siri yake, mahali ambapo unapopata kuswali mbali kama wewe waswali rakaa zako mbili katika riyadh, katika rawda min riyadil janna. Kwa hivyo ni mahali muhimu sana. Maalasafi shadidi, watu huenda Maka wasiende Madina, eti kwa sababu siku hizi kuna mafundisho yaliyoingia, haifai kuswali msikiti ambao una makaburi, msikiti ambao una makaburi, mpaka kulitolewa fatwa hapa mpaka kwetu Changamwe kuna misikiti iliyoharamishwa kuswaliwa, kwamba msikiti fulani haufai kuswaliwa kwa sababu kuna kaburi, msikiti fulani haufai kuswaliwa, na ukiswali swala yako ni batili. Kuna haja watu wasome, kuna haja watu waende wakasome masala haya. Nini maana sutra? Wakati tunaposwali hapa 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 msikitini kule kuna vibao saa nyingine huwekwa misikiti mingine, unapowekwa ile sutra, wakati mtu anapopita mbele yako huwa hana uharibifu kwa swala yako. Sasa iwe mfano huu msikiti wa Nuru umejengwa ulikuwa mdogo, lakini uliposonga ukawa kuna kaburi mbele moja mawili yamesongea mpaka karibu na ule msikiti. Hakuna dharura ya kuyatoa yale makaburi tuyapeleke mahali pengine, eti kwa sababu yako nje ya msikiti. Kwa sababu sisi tulipokuja msikitini hatuswali ulielekea ile kaburi, sema Mbele ya msikiti. Maana baada ya kupanuliwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makaburi yale yaliingia ndani. Pale kwenye raudha unaposwali, makaburi yako upande wako wa kushoto, na ukitoka tu hivi unaanzia kwa Mtume, assalamu alayka ya Rasulullah, jirani yake ni Sayyidina Abubakar, baadaye unamalizia Umar. Ukitoka nje unaenda kwenye nini? Kwenye yale makaburi mengi ya maswahaba na ziara yao. Kwa hivyo katika hali kama hii, leo unapokuwa na tauhidi ya kuharamisha kwenda kuswali msikiti wa Mtume, umemkosea adabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii safari, ndugu yangu Muislamu, haifai kumalizia Maka kwa kuzitafuta siri ambazo zimeelezwa na Ustadh Qasim hapa. Lazima uwe na safari ambayo fainali yake, mwisho, kilele cha safari yako umalizie kwenda kwa yule ambaye aliyekufundisha haji ni nini, yule ambaye kama si yeye usingejua walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, usingejua hii aya ni yeye aliyekufundisha. Kwa hivyo kama yeye ndiye aliyekufundisha, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za haji. Sasa huyo aliyekupeleka kule, wewe usimtembelee ukaenda ukamsalimia, umefanya nini wewe? Kweli wajua siri za haji? Siri za haji lazima ujue siri ya huyo aliyekufundisha ibada ya haji. Baada ya asrari zote hizo ulizozijua, kuna umuhimu wa kujua siri ya huyo ambaye alikufundisha kwenda mahali kama pale, kwamba na wewe uende ukampe heshima. Tumeambiwa heshima ya Hajarul Aswad, na kuna heshima ya yule ambaye aliyekufundisha ibada ya hija, uende ukamsalimie, na salamu zake ni kukaa itikafu katika Masjid Nabawi, upiganie kuingia katika raudha, uswali, umwombe Mwenyezi Mungu yale utakayo. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana sana sana. Ama wewe utakapokuwa umeenda Maka ukafanya hayo yote uliyoyafanya, lakini hukuona thamani ya kwenda kumtembelea Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man hajja falam yazurni, yeyote ambaye atakwenda hija na asinitembelee, fakad jafani, huyo amenitenga. Kweli wewe uko tayari kumtenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yani uende katika mji ile, ardhi ile, Alharamaini ile, lakini usiende kumtembelea. Aliyekualiki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliyekualika ni Mtume. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, istajibu lillahi, mjibuni Mwenyezi Mungu, walirasuli, na mtume. Aliyekuamrisha kwenda haji ni Mwenyezi Mungu. Anamwambia mwenye Nabii Ibrahim, wa adhin fi nnasi bil haji, watangazie watu. Lakini hayo matangazo hayo uliyajuaje? Kutokamana na Qur'an. Aliyekuja nayo mafundisho hayo ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu wewe usione heshima ya kumtembelea huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukenda ukakaa naye, kwenda kukaa Masjid Nabawi masiku utokopea. Watu walichukua ziara ya Madina ni kama tua, wengine wanakulala kwenye mahoteli makubwa makubwa, waswali kwenye hoteli. Sasa unaenda kufanya nini Madina wewe? Yaani unaenda Madina ndio kulala kwenye hoteli, waswali ndani ya msikiti, wafanya tua za kwenda kwenye mamozi makubwa kununua, wajiandaa na kurudi zako nchini. Lakini huone umuhimu wa kukaa itikafu ndani ya Masjid Nabawi, ukamalizia dua zako zote na swala nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ndani ya msikiti, umfili Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekupeleka ile ibada ya haji ambayo yeye ndiye mmoja katika wale waliokualika, istajibu lillahi wa lirasuli idha daakum lima yuhyikum, pindi watakapowalikeni.
Al-Ustadh Qasim amezungumza amemaliza, lakini na mimi nimeona nisindikizie na hapo kwamba ikiwa wewe umeiona siri ya haji, yataka uione na siri ya ule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokufundisha nini ibada ya haji, uende ukakae naye Madina, si ukikaa hoteli. Wallahi watu wengine hushindana na watu hawataki kutajwa. Huyu Ustadh Hudi tulipokwenda kule alikuwa akiamka saa 7 za usiku akienda kule apate nafasi ya kuingia Raudha. Uniambia bwana, fanya bidii tuamke mapema, nikiamka ashatoka. Na ukizubaa ukienda kule foleni iliyoko pale, kuna watu walifahamu hiyo siri ya kuingia kwenye Raudha, na kwa bahati mbaya kuna watu wanaenda Madina wasiswali Masjid Nabawi hata siku moja. Sasa wallahi inasikitisha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe siri ya haji. Mwenyezi Mungu atupe asrari ya ibada zote za Kiislamu, na siri kubwa ni kujua siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha ibada hizo zote. Basi wewe ndio utatanaa kwa kuzipata zile asrari za ibada, na ikawa leo utazifanya namna inavyostahiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la kheri na mshana kila.